Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Je, mnanitazama kutoka wapi? Ninaomba tuweze kusahihisha register. Kama uko Kenya niambie, na kama upo nje ya Kenya ninaomba uweze kuniambia taifa ulipo. Karibu. Edwin Sifuna, kiongozi wa muungano wa Linda Mwananchi, ameweza kuzua hisia mseto katika taifa letu la Kenya baada ya siku ya Jumatano tarehe 6 Mei mwaka 2026 kupatana na wajumbe wa Ulaya. Alipatana na delegates wa European Union Nairobi walipokula chakula cha mchana, na sote tunajua kwamba haikuwa eti kwamba imepangwa waitane wakule tu chakula cha mchana peke yake. Kuna kitu hapa ambacho kilikuwa kimepangwa na ndio maana wakapatana. Sasa jinsi ambavyo unaona hapo, Edwin Sifuna yeye mwenyewe akaweza kuandika hivi: "Happening lunch with His Excellency Ambassador Henriette Geiger, Head of Delegation for the European Union to Kenya, and His Excellency Ambassador Sebastian Groth of Germany this afternoon." Sifuna yeye mwenyewe akaweza kuhakikishia Wakenya kwamba aliweza kupatana na viongozi hawa wakaweza kujadiliana, na unaona picha hapo mpenzi mtazamaji. Sasa mkutano huo mpenzi mtazamaji umeweza kuzua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii katika taifa letu la Kenya, mahala ambapo waliweza kujadili masuala ya kijamii huku wakizungumza pia kwa utani kuhusu sehemu yenye siasa katika taifa letu la Kenya. Sasa mtazamaji wangu, mkutano huu wa Sifuna na viongozi hawa wa Umoja wa Ulaya unaonyesha wafuasi wa Sifuna kwamba Sifuna ameanza kuaminika international, yaani kimataifa, na inaonyesha jinsi ambavyo Sifuna ameanza kupendwa international. Na mnaelewa kipindi ambapo katika taifa letu la Kenya siasa zako zimeanza kuinuka, huwa unapata wageni kutoka afisi mbalimbali za nchi za kigeni wanaokutembelea na kuweza kushauriana na wewe. Sasa hii inaonyesha kwamba ushawishi wa Edwin Sifuna umeweza kuenda international, mahala ambapo sasa Sifuna anaalikwa kwenye mikutano na viongozi wajumbe kutoka mataifa mbalimbali na kuweza kubadilishana mawazo. Wachambuzi wa siasa wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii wanasema kuwa katika historia ya Kenya viongozi wanaoanza kusikilizwa na kushauriana na mataifa yenye nguvu duniani kama vile Umoja wa Ulaya, ukipenda European Union, mara nyingi huonekana kama watu wenye maono, ushawishi na uwezo wa uongozi wa siku zijazo. When you see a certain leader has started attracting international leaders, just know that that leader politics zake zimeanza kugrow, huenda akawa kiongozi mkubwa siku zijazo. Sasa kutokana na kuendelea kupata uungwaji mkono kutoka kwa vijana, tabaka mbalimbali la wapiga kura katika taifa letu la Kenya, umaarufu wa kisiasa wake Edwin Sifuna unaonekana kuendelea kukua kila siku kunapo kucha.
Kwa Wakenya, mambo kama haya si ya kawaida. Sasa tunataka kuweza kuangalia ni kipi ambacho kilikuwa ndani ya huu mkutano wa Edwin Watenya Sifuna pamoja na wajumbe hawa wa Umoja wa Ulaya. Kitu ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, tafadhali chukua sekunde yako moja mbili tatu, kapige subscription. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuchangia katika ukuaji wa kituo hichi. Subscribe, like video. Karibu tusonge mbele. Number 1, ni lazima ujue kilichojadiliwa hapa ni siasa za mwaka 2027. Na hapa Edwin Sifuna anataka uchaguzi wa wazi usiokuwa na wizi wa kura. Mnaelewa Umoja wa Ulaya wakati mwingi unataka usawa, unataka transparency na unataka siasa safi. Kipindi ambapo unaona wamekutana hii leo na Sifuna, kesho wanaweza wakapatana na William Ruto. Hapa wanajaribu kushauriana kwa sababu mnaelewa mwaka kesho ni uchaguzi ujao. Na hapa Sifuna, kulingana na mimi, aliweza kuwaomba Umoja wa Ulaya kuweza kuhakikisha kwamba delegates wao kipindi cha uchaguzi wanakuwa katika taifa letu la Kenya kuangalia uchaguzi iwapo utakuwa wa haki na huru. Wale watu ambao wanaangalia uchaguzi kisha wanaandika ripoti. Mnaelewa Sifuna yuko upande wa upinzani na Sifuna amedokeza kwamba siku za hivi karibuni yeye kama viongozi ambao wako upinzani ama ombi lao ni moja tu, waweze kushirikiana, waweze kufanya nini? Kuweza kuhakikisha kwamba upande wa upinzani wanafanya nini? Wanaungana ili kuweza kumtoa mgombea mmoja. Lakini wakati mwingi Umoja wa Ulaya hutuma waangalizi wake, wale ambao wanaangalia uchaguzi, na kabla hawajaweza kutuma waangalizi lazima wakusanye maoni kutoka kwa vyama vya upinzani, hata kutoka kwa serikali, hata kutoka kwa Wakenya. Na mara nyingi Umoja wa Ulaya hufadhili hata tume ya uchaguzi kuipiga jeki hapa na pale, kuweza kuhakikisha kwamba patakuwepo na usawa. Vile vile kama mnajua, Umoja wa Ulaya vile vile hutaka kitu ambacho kinaitwa demokrasia. Lazima kitu ambacho kiliweza kuzungumziwa katika huu mkutano ni kitu ambacho kinaitwa demokrasia. Umoja wa Ulaya wakati mwingi hautaki vurugu. Umoja wa Ulaya wakati mwingi hukutana na serikali na upinzani ili kuweza kusikiliza pande zote. Lakini wao wanataka demokrasia, mahala ambapo viongozi wa upinzani wako na uwanja wao wa kushiriki siasa zao na serikali wako na uwanja wao wa kushiriki siasa zao. Siku za hivi karibuni mmeona hata akina Sifuna wakirushiwa vitoza machozi, mfano walipokuwa upande wa Narok, walipokuwa Vihiga, walipokuwa Kakamega, Kitengela, wakishiriki kwenye siasa zao. Sasa hapa mashauriano yaliyokuwa ni jinsi gani siasa zitakuwa za amani, ni jinsi gani demokrasia itakuwa promoted katika taifa letu la Kenya. Number 2 or number 3, Sifuna aliweza kupatana na Umoja wa Ulaya ili kuwasilisha malalamiko yake ya haki za kibinadamu, human rights. Mnaelewa, siku za hivi karibuni au majuzi tu William Ruto aliweza kuelekea upande wa Tanzania, na Umoja wa Ulaya wakati mwingi hutetea haki za kibinadamu. Mnaona jinsi ambavyo wamekuwa wakipresha Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, kumwachilia kiongozi wa upinzani Tanzania mwenye anaitwa Tundu Lissu ambaye aliweza kukamata mwaka uliopita. Umoja wa Ulaya umeenda mpaka kiwango cha kuweza kusimamisha marupurupu ambayo walikuwa wanatuma kutoka Ulaya kuelekea Tanzania, kwa sababu Tanzania kuna demokrasia, kwa sababu Tanzania viongozi wanawakamata viongozi wa upinzani na kuwafungia jela. Sasa hapa Sifuna alienda kupatana hao viongozi wa Ulaya kuwasilisha malalamiko yake ya haki za kibinadamu, kwa sababu mnakumbuka Sifuna alikuwa miongoni mwa wale viongozi ambao walikashifu safari ya Rais William Ruto kuelekea upande wa Tanzania. Sifuna kulingana na mtazamo wake na muungano wa Linda Mwananchi walikuwa wanasema kwamba William Ruto hakukuwa anapaswa kuelekea Tanzania kwa sababu kiongozi wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan anafanya nini? Anakata na anapinga haki za kibinadamu. Watu wanachinjwa pale, mnaelewa uchaguzi uliopita. Viongozi wa upinzani ambao walitoka Kenya kama vile akina Boniface Mwangi, vile vile kama vile Agatha Atuhaire kutoka Uganda waliteswa mwaka uliopitwa ama mwaka uliopita, waliteswa kimapenzi, walifanyiwa unyama. I think mumewahi sikia Boniface Mwangi akilia mitandaoni. Waliwahi fanyiwa unyama Tanzania walipoenda kupigania haki za kibinadamu upande wa Tanzania. Sasa kulingana na Sifuna akaandika barua, yale machafuko ama zile tabia mbaya ambazo akina Boniface Mwangi waliweza kupitia Tanzania pamoja na Agatha Atuhaire hazikukuwa zinapaa ama zilikuwa zinaenda kinyume na haki za kibinadamu. Hivyo basi William Ruto hakukuwa anapaswa kuondoka Kenya kuelekea Tanzania. Sasa EU ukipenda Umoja wa Ulaya wakati mwingi uko na mtazamo mkali kuhusu haki za kibinadamu, na Sifuna anatumia ama aliweza kutumia mkutano huu kuonyesha Ruto kwamba hachukulii ama hatilii maanani haki za binadamu kwa uzito, jambo linaloweza kuathiri uhalali wake 2027 kupendwa kimataifa. Kama akina Boniface Mwangi wanafirwa Tanzania, alafu Ruto hatilii maanani, na Samia yuko pale anamwambia kwamba vijana wakileta ujinga watwange viboko, na William Ruto yuko pale anapiga makofi. Kitendo hicho ndicho mimi ninashuku Sifuna walikuwa wanajadili na Umoja wa Kimataifa ama ukipenda Umoja wa Ulaya. Na mwisho, unajua Sifuna ni senator wa kaunti ya Nairobi. A senator sometimes can lobby for development. Na mnaelewa European Union sometimes they can sponsor some projects. Yeye kama senator wa kaunti ya Nairobi, wakati mwingi Sifuna amekuwa akidai kwamba deni la shilingi bilioni 16 la NMS halijaweza kutolewa na serikali. Kwa hivyo huenda Sifuna alikuwa anaomba Umoja wa Ulaya kuweza kuhakikisha kwamba angalau wanaweza wakasponsor miradi miwili mitatu Nairobi kama vile maji, mazingira na hata vijana. Sifuna anaweza kutaka AU iendelee kufadhili moja kwa moja kaunti ya Nairobi, sio kupitia serikali kuu. Hata vile vile anaweza akawasilisha malalamiko yake katika Umoja wa Ulaya.
Hayo ndio ambayo mimi ninafikiri Sifuna waliweza kuyajadili na kuzungumzia siasa za 2027 katika huu mkutano. Lakini kivyangu, kipindi ambapo napata kwamba Sifuna kama kijana ambaye ameweza kuchipuka kwenye ulingo wa kisiasa akianza kupatana na viongozi wakubwa kama hawa, mimi ninaona kwamba hii ni vizuri kwa sababu siasa za Sifuna zinaonyesha kwamba zinaenda international. I don't know what is your take. See you in the next video. May God bless you.